Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa ningeanza kutangaza zamu ya wiki ijayo. Katibu, zamu ya wiki ijayo ni Masjid Qadiria Msufini. Kwa hiyo tunakualikeni na ninawaomba mualike watu kuhudhuria Jumapili hiyo katika Masjid Qadiria uliopo Msufini. Lakini jambo la pili niseme, leo hii ya dhuhuri nilizungumza Masjid Mufti Simba, nitumie fursa, lakini ninasisitiza tukutane Al-Qadiria tuswali pale ili shughuli iendelee. Tunaanza na grupu la maendeleo, familia marehemu Juma Idi Makota wa mtaa wa Othmani Majengo ametoa shilingi 5,000 kwa ajili ya marehemu mtoto wao Juma Idi. Lakini pia Bwana Shebe Zamzam wa Sweden katoa shilingi 5,000 kama kawaida yake. Bwana Yunus Ismaili ametoa shilingi 5,000 yeye pamoja na marehemu baba yake mzazi, iwanufaishe pesa hiyo. Lakini Bwana Muhammad Hamisi ametoa shilingi 10,000 kwa ajili yake na kwa ajili ya wazazi wake, baba yake na mama yake walitangulia mbele ya haki. Kuna mdau Ndala ametoa shilingi 2,000. Hajat Mwangwa Jilumbi Lubaga shilingi 10,000. Hajat Dhuriat Abedi Dar es Salaam shilingi 2,000. Kurwa Mayombi Arusha shilingi 10,000 kwa ajili ya marehemu wazazi wake wawili, na Injinia Yusuf Shabani Bushushu ametoa shilingi 10,000. Jumla ni shilingi 59,000 kutoka grupu la maendeleo. Fedha kutoka misikitini, Rahmani Bondeni shilingi 64,000, Nurul Huda shilingi 35,000, Qadiria shilingi 51,000, Mu'min shilingi 38,000, Istiqama shilingi 82, Mufti Simba 108,000, Takwa shilingi 80,000, Rahmani BSS shilingi 82, ofisi ya kata shilingi 8,000. Jumla fedha kutoka misikitini 548,000, 548,000. Tunakuja upande wa mnada wa vitu. Mnada wa vitu kwa siku ya leo tumepata jumla shilingi 39,700. Na upande wa harambee kwa kina baba na kina mama, kina baba harambee shilingi 3,300, kina mama shilingi 2,700, jumla 6,000. Kwa hiyo ukijumlisha shilingi 39,000 ukajumlisha 6,000 na shilingi 548,000, jumla Rahmani inakabidhiwa shilingi 593,700. Hii ndio fedha ambayo Rahmani walitakiwa kabidhiwe 593,700. Lakini kwa kuwa hawakukamilisha kuchangia katika misikiti iliyotangulia ikiwepo Albashiri wanadaiwa shilingi 30, Mu'min shilingi 32,000, Mufti Simba 22,000, Takwa shilingi 42,000, Istiqama shilingi 32,000. Kwa hiyo katika fedha hii 593,700 itakatwa shilingi 158,000 kwa ajili ya kujazia mapengo ya kule ambapo hawakujaza. Hadhulumiwi mtu, ila tunatekeleza haki bin haki. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo utaratibu ni huo. Naomba nikabidhi kisha tufanye dua tukaendelee na harakati zingine. Muhusika aje, kama hakuna basi mimi nizihifadhi, siku akipatikana mtakuja. Na hiyo eneo ya akiba bwana. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فضلي
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.